Hapana, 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 siwezi nikakaa na hicho kinyago kwa masaa 3 yajayo.
Unasemaje?
Unataka kuharibia siku abiria wote walio kwenye ndege?
Hapana, nilikuwa najaribu ku...
Mhudumu wa ndege, kihamishie hiki kinyago kwenye siti nyingine.
Hiki sio kinyago, huyu ni mtoto wangu, anaitwa Sofia.
Uko sawa kabisa, hicho sio kinyago tu, bali ni mashine ya kupiga kelele itakayosababisha mimi nishindwe kulala kwenye hii ndege.
Hakuna haja ya kupayuka, na uhakika tutapata suluhisho tukipunguza jazba.
Samahani, sikumbuki kama nimeomba ushauri wako we kibibi. Kwendra.
Mhudumu wa ndege anafika.
Habari, kuna shida gani? Hiki kibwengo kinaleta shida. Ukiachana tu na kupiga kelele, kinatoa harufu mbaya, kinanuka. Sitaki kukaa siti moja na hiki kibwengo.
Naomba uache kumuita mtoto wangu kibwengo, sawa?
Nitatumia maneno yote yale ninayotaka kukielezea hicho kishetani. Madam, sheria hazikatazi kuingia na watoto kwenye ndege. Inabidi ziwekwe sheria. Kesho asubuhi nina mkutano muhimu sana. Natakiwa nipate usingizi wa kutosha, nisipigiwe kelele. Madam, ndege imejaa, inabidi tu ukubali kukaa na huyu kaka.
Dada akachukua mkoba wake kwa mkono wake la kulia akaudondosha katikati ya ndege.
Nitasimama hapa siku nzima hadi pale mtakaponibadilishia siti.
Dada, usifanye hivyo, unatakiwa kuwahi LA leo.
Ungekuwa unataka kuwahi, ungekiacha hicho kisokoro kwinyo nyumbani na mama yake.
Mke wangu ame...
Sitaki kusikia chochote kuhusu mke wako. Ninachotaka ni kusafiri bila makelele. Naombea sana nisipate kipindupindu kutoka kwa hicho kitoto chako kichafu kinachonuka. Pambana kunibadilishia siti au nitahakikisha unafukuzwa kazi.
Dada, kaa kwenye kiti changu. Mimi nitakaa na huyo baba mwenye mtoto.
Bibi, una uhakika? Kumbuka umekaa kwenye siti ya VIP yenye nafasi kubwa ya kuweka miguu. Haina shida mjukuu wangu. Napenda sana watoto. Bahati yako, bila huyu bibi kujitokeza pangechimbika hapa.
Dada mwenye roho mbaya anakaa kwenye siti kwa furaha. Baba Sofia anakaa siti moja na bibi. Asante sana. Usijali mjukuu wangu. Je, hii ndege itafika salama? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea anampenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangii cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe. Shukran.